Darren Watkins Jr. maarufu kama iShowSpeed ni streamer na YouTuber kutoka Marekani mwenye zaidi ya wafuasi milioni 100 duniani. Akiwa na umri wa miaka 20 amejipatia umaarufu kwa kufanya live streams akitumia nguvu kubwa, ucheshi wa ghafla na matukio yasiyotabirika yanayovuma haraka mitandaoni, hasa miongoni mwa Gen Z. Speed alianza na michezo ya video, lakini umaarufu wake ukalipuka kupitia klipu zile fupi fupi zilizokuwa zinakwenda viral kupitia TikTok, X zamani Twitter, YouTube Shorts. Sasa katika hizo video kulikuwa kuna hisia kali ambazo walikuwa wanazionyesha, basi watu walikuwa sasa wanafurahia na kuzipenda na kujulikana kwake kama shabiki mkubwa wa gwiji wa soka duniani Cristiano Ronaldo. Kuanzia Desemba 29 mwaka 2025, Speed alianza ziara kubwa ya Afrika itwayo Speed Does Africa, akitembelea karibu nchi 20 na kurusha live streams moja kwa moja. Ziara hii imechanganya burudani, changamoto, utamaduni na mwingiliano wa moja kwa moja na watu wa kawaida. Kukimbia na chita, wewe utaweza? Bungee jumping karibu na Victoria Falls, mazoezi ya nguvu na changamoto mbalimbali, kushindana na wakazi wa maeneo aliyoyatembelea. Matukio haya yamevutia mamilioni ya watazamaji duniani. Mafanikio makubwa ambayo yameyapata yalikuwa ni Kenya. Ziara yake ya Kenya ilionekana kuwa ya mafanikio makubwa zaidi. Mapokezi makubwa Nairobi, Rais William Ruto alimkaribisha rasmi.
Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya. Karibu Kenya.
Alifikisha subscribers milioni 48 YouTube akiwa nchini Kenya, watazamaji 200,000 kwa wakati mmoja.
We just hit 48 million in a helicopter in Kenya, bro.
Alitembelea shule Upper Hill, Kenyatta Market, Nairobi National Park na kadhalika. Rwanda alitembelea Amahoro Stadium akishiriki michezo ya kikapu na shughuli za kijamii, na mpaka sasa iShowSpeed ameshatembelea nchi kadhaa ikiwemo Afrika Kusini, Msumbiji, Zimbabwe, Eswatini, Botswana, Angola, Rwanda na Kenya. Na ziara yake inazidi kuendelea ambayo inatarajiwa kufikia kikomo tarehe 26 Januari. Kwa nini ziara hii ni muhimu? Kwanza, inaongeza muonekano wa Afrika kimataifa. Sasa walimwengu wanalitazama bara la Afrika kwa jicho la tofauti kidogo. Inaunganisha tamaduni kupitia live streams, inaonyesha nguvu ya mitandao ya kijamii katika dunia ya leo. Swali kubwa linaloulizwa na wengi ni kwa nini Speed hakutembelea Tanzania, hasa Zanzibar, licha ya kampeni kubwa ya kumkaribisha na yeye mwenyewe kuonesha kuvutiwa na Afrika. Tuandikie maoni yako hapo chini.